Watoto fulani huwa tukikutana nao, kuna mahali tukikutana nao tu wanamuita Pastor Fani, yaani pasta wa kuchekesha, maana kila akisimama lazima achekeshe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuwepo katika nyumba yake siku hii ya leo. Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 12, mstari wa 3, samahani. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 hadi wa 15. Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 12 hadi wa 15. Kama tumefika tutasoma. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Baba alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Ni hadi mstari wa 14, samahani. Na pia tufungue katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 18 na mstari kuanzia ule wa 21. Mathayo 18 kuanzia mstari ule wa 21 tutaenda hadi wa 35. Kama tumefika tutasoma Mathayo 18:21 hadi 35. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akamwamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyokuwa navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akasujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyewiwa dinari 100 100, akamshika koo akisema, nilipe, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapokwisha kuilipa, atakapoilipa ile deni.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotokea. Ndipo bwana wake akamwambia, akamuita, akamwambia, ewe mtumwa mwovu, na nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumsamehe mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Basi bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msipowasamehe kwa mioyo yenu, msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu na kila mtu ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinachosema kwamba kanuni za maisha matakatifu. Kanuni za maisha matakatifu au kanuni za kuishi maisha matakatifu. Tunapoongelea mwaka huu tumekuwa tunaongelea kuhusu utakatifu. Tumeitwa tuishi maisha matakatifu. Tunapoongelea habari ya kuishi maisha matakatifu, tunaongelea yani kifurushi, package, furushi ambalo limebeba vitu vingi, sio kitu kimoja tu. Ndani ya hicho kuna vitu vingi ambavyo imetupasa sisi kuvifuata ili tupate kuishi maisha matakatifu. Kuna kanuni, kuna taratibu, kuna namna ya jinsi ya kuishi maisha matakatifu. Na kama tulivyosoma, tumeona kwamba Mtume Paulo alikuwa akiwaandikia Wakolosai, akawaambia kama watoto wapendwao watakatifu wanaopendwa sana, imewapasa kujivika. Amewaambia wajivike rehema, utu wema, uvumilivu na vitu. Na mwishoni ameongelea kuvumilia, kuchukuliana, na akasema pia kusameheana sisi kwa sisi. Katika kifurushi hiki cha maisha ya utakatifu, nataka nichukue neno msamaha. Ndio nataka niliongelee katika siku hii ya leo. Kusamehe limekuwa ni tatizo kubwa, sio ambalo lipo leo hii, lakini limekuwepo tangu kipindi cha Yesu akiwa hapa duniani. Yesu alichukua muda mwingi kuwafundisha watu kuhusu kusamehe. Na mitume walipokuja, tunamuona Mtume Paulo ametumia muda mwingi, ameandika kila, ukisoma kila barua yake, kila mahali alipowaandikia, lazima kuna mahali amegusa kuwafundisha Wakristo juu ya kusamehe. Na hata leo katika kanisa la leo tatizo hilo ni kubwa, na ndiyo maana kuna umuhimu wa kuwafundisha watu, wa kufundishana sisi kwa sisi mambo ya msamaha. Msamaha ni kitu gani? Ziko tafsiri nyingi zinazofafanua neno msamaha au kusamehe. Msamaha, mmoja anasema hivi, msamaha ni kuachilia ile chuki, kuacha chuki, kuacha kumchukia mtu ambaye amekukosea, au kuondoa ile chuki juu ya kitu ambacho unakichukia kwa sababu wamekukosea. Mwingine anasema hivi, kusamehe ni mchakato wa kiakili na kiroho katika kuachilia chuki, hasira kinyume na watu ambao wamekukosea. Mwingine akasema hivi, msamaha ni kuacha kudai adhabu au kudai kulipwa kwa kitu ambacho umepotelewa au kitu ambacho unakidai.
Akikukosea anastahili adhabu. Kwa hiyo anasema ni msamaha, ni kuachilia, unasema basi hautaadhibiwa tena. Lakini mwingine akasema hivi, msamaha ni kujifungua wewe mwenyewe kutoka katika maumivu na machungu ya vitu vilivyokuumiza huko nyuma. Na hii mimi nimeipenda na nitaitumia sana katika ujumbe wangu. Msamaha wewe ni kujifungua kutoka katika kifungo cha maumivu na mateso ya maumivu ambayo umekuwa nayo kwa watu ambao wamekukosea huko nyuma. Na hivi hivi ndivyo Yesu alikuwa akiendelea kuwafundisha mitume wakati akiwa hapa duniani kwa kipindi kile cha miaka 3 aliyoishi hapa duniani. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 14 hadi wa 15, naomba tusome haraka haraka. Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Ni kipindi ambapo mitume, Yesu alikuwa anawafundisha mitume. Katika kipindi hicho ninahisi kwamba Yesu aligundua kwamba watu walikuwa wanahitaji msamaha wa dhambi zao, maana dunia nzima ilikuwa imepotea na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kila mmoja alikuwa anahitaji kusamehewa na Mungu. Kwa hiyo hawa watu walijua ya kwamba ni rahisi kumwendea Mungu, kumwambia Mungu utusamehe. Kwa hiyo walikuwa wepesi kusema Mungu utusamehe. Lakini ilipofika zamu yao, kuna watu ambao wamewakosea wao, wanahitaji kusamehe, ilikuwa ngumu. Ndipo Yesu akawapa kanuni. Akasema, sikiliza, kanuni ya wokovu, kanuni ya kuwa na mahusiano na Mungu, kanuni ya kusamehewa na Mungu ni lazima, kama unataka Baba wa mbinguni akusamehe wewe dhambi zako, ni lazima ujifunze kuwasamehe watu wengine makosa yao. Na kama hautasamehe, ukumbuke hata wewe hauhitaji kusamehewa. Ikawa ngumu. Mahali tuliposoma katika ile Mathayo sura ya 18 mstari ule wa 21, nafikiri wanafunzi sasa walikuwa wameshaelewa kwa sehemu. Petro akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi? Hata mara 7. Yaani najaribu kufikiria kwamba walikuwa wameshapata picha kwamba kumbe kusamehe, kama kweli tunataka kwenda mbinguni ni lazima tusamehe. Basi Bwana Yesu tutasamehe, lakini tusamehe mara ngapi? Anikose mara ngapi na mimi nimsamehe mara ngapi? Bwana Yesu, mara 7. Moja amenikosea na kesho amenikosea, 2 nimekusamehe, mpaka 7, labda angalau 2. Unajua ni rahisi, maana huwa tunatumia hayo hayo maneno. Juzi nilikusamehe na leo umerudia tena, mwingine anarudia kosa lile lile. Yesu akamjibu akamwambia, haijalishi kama ni mara 7 au 7 mara 70, kinachojalisha maadamu ndugu yako anauhitaji msamaha wako, umsamehe. Unaweza ukajumulisha, hebu ukajaribu 7 mara 70 unapata misamaha mingapi? Ni msamaha, yani maisha yako yote unaanza kusamehe tangu ukiwa mdogo, utakufa hujazimaliza zile 7 mara 70 za kusamehe. Maana yake ni kwamba Yesu alisema hivi, kusamehe hakuna mipaka. Unatakiwa tu kusamehe, haijalishi ni mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali Sikumbuki kifungu, lakini mwanafunzi akamwambia Yesu, Yesu, kama ndio hivi tuongezee imani. Maana hakikuwa kitu rahisi. Akasema haiwezekani tusamehe mara hizo zote. Bwana Yesu, ongeza imani yetu, labda ndio tutaweza. Kusamehe sio kitu ambacho ni rahisi, lakini kwa sababu ni kanuni katika maisha matakatifu, ili tuweze kuishi maisha matakatifu ni lazima tusamehe. Na kwa sababu ni kanuni, ni ngumu, lakini imetupasa kujifunza kusamehe. Katika Mathayo hiyo hiyo 18 ule mstari wa 35, nafikiri Yesu aligundua kwamba anyway, wamekubali tutasamehe hata 7 mara 70, sawa Bwana Yesu, tutaendelea. Lakini akagundua kwamba hawa watu wanasamehe kwa midomo tu. Unajua ni rahisi sana eh? Unaweza ukasamehe hata mara 100. Nimekusamehe, nimekusamehe. Lakini unamaanisha ndani ya moyo wako? Mstari wa 31 anasema hivi, wasameheni watu. Msipowasamehe watu kutoka mioyoni mwenu, Baba wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Ni mara nyingi sana tumekuwa tunasamehe kwa maneno, na hao wanafikiri wakuwa wanafanya hivyo hivyo, wanasema si nimeshasamehe Bwana, lakini yule Bwana wa majeshi aichunguzaye mioyo akagundua kwamba hawa watu wanasamehe kwa maneno tu, lakini ndani ya mioyo yao wamejaa chuki, wamejaa uchungu, wamejaa hasira, wamejaa visasi. Akamwambia, sikilizeni, kama mnataka Baba yenu wa mbinguni awasamehe, ni lazima msamehe kutoka ndani ya mioyo yenu. Asubuhi nilitolea mfano. Ukitaka kujua kwamba huyu mtu amesamehe, au ukitaka kujipima wewe mwenyewe kwamba umesamehe na kuachilia, umekuwa huru, jaribu umtafute mtu ambaye ulimwambia nimekusamehe. Nataka tu nitolee mfano kwa vitendo. Naomba Egla uje hapa na yule dada, njoo tu mara moja. Alafu utaona nani nimemsamehe, nani yani nani sina kinyongo na mtu au nina kinyongo na mtu. So, subiri tu kidogo na yule dada aje. Kati ya hawa kuna mmoja alinikosea na mimi nikamwambia nimekusamehe. Lakini sasa nakutana nao wakiwa pamoja, ni marafiki. Wamekuja kunitembelea. Mmoja ni rafiki yangu, mwingine ni rafiki yake na rafiki yangu ambaye alinikosea nikamsamehe. Alafu sasa wananitembelea, mnigeukie. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Habari za siku nyingi, mnaendelea za nyumbani? Yes. Yesu asifiwe. Habari ya kwako? Naomba mkae. Umeiona? Umeiona? Ndivyo inavyotokea katika maisha ya uhalisia. Nimemtamkia, nimemsamehe, lakini nilipokutana naye yale yote aliyonitendea yamerudi, sitaki hata kumuona sura yake. Lakini kwa sababu ni rafiki yake na rafiki yangu, nitafanyaje? Bwana asifiwe. Mungu anapenda hivyo? Mungu anaturuhusu hivyo? Na sisi sote ni watoto wa baba mmoja. Paulo alianza kwa kuwakumbusha, akawaambia kama watoto wa Mungu wapendwao, tena watakatifu. Hapa anaongelea msamaha wa ndugu kwa ndugu. Lakini unakuta watu wanaishi ndani ya kanisa ni maadui, na hawa hawa tunaimba haleluya, tunaenda mbinguni. Yesu akasema, sikilizeni, kama hamuwezi kuwasamehe watu makosa yao kutoka ndani ya mioyo yenu, kumbuka Baba wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Baba wa mbinguni hata tusamehe. Tutajifariji, tutaimba kwaya, tutafanya kila kitu, lakini kwa sababu ya Roho ya kutokusamehe mbingu tunaikosa. Paulo wakati anawafundisha pia Warumi, nao walifikiri kusamehe ni kuila kusema tu nimekusamehe, tutakutana wapi? Paulo akawaambia Warumi, ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari wa 17 hadi wa 20, unaweza ukasoma kwa wakati wako. Amesema hivi, ukimkuta adui yako ana njaa umlishe, ukimkuta ana kiu umpe kitu cha kunywa. Unajua ni rahisi sana nikasema nimekusamehe na nikakuacha, kwa sababu wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Lakini sasa tunaambiwa hivi, sio tu kusamehe ukaachilia, ukimkuta anahitaji msaada wako umsaidie. Lakini ni mara ngapi tunawakuta watu ambao waliwahi kutuumiza na tunahisi tuliwasamehe. Ukimkuta yuko kwenye shida unatamani, yani kwa mfano umkute mtu ambaye pengine alikukosea. Natolea tu mfano, pengine ukiwa mdogo, unajua siku hizi kuna vitendo vya ubakaji sana, na hasa kwa wanafunzi. Watu wamekuwa wanabakwa ovyo. Ukiwa mdogo, jamaa alikukamata akakubaka. Baadaye siku moja unatembea katika tembea zako, umekuta anaendesha ligari lake, amepigwa na ajali, anavuja, anaita msamaha. Nataka niulize, utaenda umsamehe, umpe msaada? Utaenda kumpa first aid? Waambia hey, umelipwa. Umeona? Bwana amekuona. Mara nyingi tunasema hivyo hivyo, Bwana amekuona, si unaona amepigwa. Ni mara nyingi sana tunapokuta adui zetu wale waliotuumiza wamepatwa na mabaya, tunakandamizia hapo hapo na ukome. Kumbe wao ulikuwa unafikiri nini? Kumbe wao walifikiri ni mchezo. Baba yangu anaishi, Baba wa mbinguni amekuona, amelipa. Lakini sio hivyo. Katika ufalme wa mbinguni hakuna kama hicho. Kisasi ni juu ya Mungu, sio juu yetu sisi. Yesu ametuagiza tusamehe, tuwasamehe watu dhambi zao, na unapowasamehe makosa yao unawapalia makaa wao na Mungu wao, maana Mungu anashughulika na adui zako. Hata Daudi alisema Bwana anashughulika na adui zake. Sio kazi yako wewe uanze kupambana nao kila siku na muona umsalimii. Hata usipomsalimia, hata ukimsalimia, haiongezi wala haipunguzi kitu. Sana sana moyo wako unazidi kuuma. Ulishawahi kukutana na mtu humpendi, alafu ukimsalimia unasikia kama kufa? Nataka niwaambie, ujumbe huu nimeupata mimi mwenyewe kwanza Mungu amenifundisha. Viko vitu vingi, hata mimi nilikuwa na tabia, tena mimi nilikuwa na tabia ya kupaili. Unajua kupaili? Juu ya jingine, naweka juu ya jingine mpaka yanafika hivi. Lakini Bwana alisema na mimi, kaambia hayatakusaidia hata kuyaweka. Nilikuwa na tabia mpaka mtu akiniudhi, kama ameniambia neno baya, naandika kwenye diary na tarehe. Nikikumbuka nalia sana, lakini napolia siombi, nalia tu kwa uchungu. Kwa nini ni muhimu pia kusamehe? Kwa nini tunahitaji kusamehe? Jambo la kwanza, lazima tukumbuke kwamba kusamehe ni amri, ni agizo. Tumeagizwa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia wasameheni watu makosa yao kama Baba alivyowasamehe na ninyi, na nyinyi imewapasa kusamehe. Kama sisi ni watoto wa Mungu tulioitwa na Mungu tuishi maisha matakatifu na ni watii katika amri zake, ni lazima tujifunze kusamehe kwa sababu ni amri.
Katika kitabu cha Waebrania utasoma kwa wakati wako, sura ile ya 12 na mstari ule wa 14. Neno la Mungu linasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao asipokuwa nao mtu hata muona Mungu. Ni amri japokuwa ni ngumu, lakini tumeambiwa ya kwamba kwa bidii, unajua ni lazima utie bidii. Sio kitu ambacho ni rahisi rahisi tu. Mtu amekuudhi, mtu amekufanyia mabaya, alafu uishi kwa amani naye, sio kitu rahisi. Lakini kwa sababu ni amri ya Mungu na sisi ni watoto wa Mungu, tunataka kumuona Mungu, ndio sasa tumeambiwa kwamba kwa bidii lazima tufanye. Tafsiri za Kiingereza inasema make every effort, yaani ufanye kila uwezavyo kutengeneza. Jambo la pili, kwa nini tunahitaji kusamehe? Jambo la pili, kutokusamehe ni shina la uchungu. Usiposamehe umeruhusu shina la uchungu ambalo litakuwa na kusababisha matatizo katika maisha yako kimwili na kiroho. Kuna mtu mmoja mshauri alisema maneno haya hapa. Nitayasoma kwa Kiingereza alafu nitayatafsiri kwa sababu nadhani siyatafsiri vizuri. Naomba niyasome alafu nitayatafsiri. Anasema hivi: forgiveness is more beneficial to the one who gives it than the one who received it, because it takes away all the pain and bitterness. Msamaha una faida kwa yule anayeutoa, sio kwa yule anayeupokea. Yaani una faida zaidi kwa yule anayeutoa msamaha kuliko yule anayeupokea. Kwa sababu ukimkuta mtu ambaye ana uchungu, mara nyingi yeye ndio huwa anapata shida. Asubuhi nilitolea mfano nikasema, unajua nilikuwa naangalia yule mwana mpotevu. Mwana mpotevu alitokomea huko akaacha amewakosea pale nyumbani, akaenda akatapanya mali, lakini alipokumbuka kwamba anatakiwa kurudi, akarudi akatubu. Unajua baba yake alikuwa na uchungu sana, lakini baba yule aliporuhusu kumsamehe alisikia furaha ndani ya moyo wake. Hakuishia tu kumwambia mwanangu nimekusamehe, akasema mwanangu nimekusamehe, hebu tufanye sherehe, tumuite kila mmoja afurahi pamoja na sisi. Nikawa namwangalia yule kaka yake na yule kijana, alipokuja akakuta kuna sherehe ya msamaha, alishangaa, baba huyu aliyetapanya mali zako akatuacha sisi masikini, leo unamsamehe na unachinja na kuchinja. Uchungu, shina la uchungu likaanza. Baba yake alijaribu kumbembeleza, lakini yawezekana wakati wanasherekea, sidhani kama hata chakula alikula. Kama alikula hakushiba, hakufurahia. Wakati wanasema chakula kitamu, hawezi kusikia utamu wa chakula, maana machungu yamemjaa moyoni, simanzi imejaa. Anatamani huyu sijui siku tuende wote kama yule Kaini alivyofanya, twende mahali fulani nikamgonge huko kwanza, nimtandike, halafu nimfundishe adabu. Ndivyo inavyokuwa. Sasa hapa anasema hivi, usiposamehe mwenye hasara sana ni wewe, lakini ukisamehe wewe unapata amani ndani ya moyo wako, uchungu wote unaondoka, halafu unaishi kwa furaha. Na unaona watu wanakasirika. Nakumbuka wakati fulani mama yangu mimi alikuwa anapigwa kule kwetu, wanapigwa sana, ila nashukuru Mungu sijawahi kupigwa. Kule kwetu wanapigwa sana. Mama amepika chakula kizuri, anatandikwa, anajifungia utu, hawezi kula maana uchungu umemjaa.
Anasema tena hivi, anaendelea kusema kutokusamehe kuna madhara kwa yule kuna madhara kwa yule asiyesamehe. Kutokusamehe kuna madhara kwa yule asiyesamehe, kama tulivyosema mwanzoni, yani kiroho na kimwili. Wako watu wengi ambao wameathirika kimwili kabisa, anaumwa, anapata presha, analazwa hospitali, mwili wake umedhoofika, wanakonda mpaka mwingine anakufa kwa sababu anatembea na machungu yanamkondesha mpaka mtu anakufa. Hata kiroho pia, kutokusamehe kunatuathiri kiroho, kwa sababu badala wewe uanze kumtafuta Mungu, unatafuta kulipa kisasi. Wapo watu wengi ambao unakuta ni Wakristo wazuri, lakini kwa sababu mtu alimkosea, badala ya kuhangaika anamtafuta Mungu, anahangaika jinsi gani atalipa kisasi kwa yule aliyemkosea. Nataka nikuambie mchana wa leo kwamba usihangaike na kutafuta kulipa kisasi. Bwana ndiye anayelipa kisasi kwa ajili yako. Unakuta mtu kiroho kimekufa kabisa, anapanga mipango ya kummaliza mwenzake, anapanga mipango ya kumharibia mwenzake kiroho. Yani kiroho huku ndani hofu ya Mungu imeisha, kwa sababu tu hukutaka kusamehe, ule uchungu unakucontrol. Badala uende kuomba maombi ya baraka mbele za Mungu, watu wanaenda kuomba, unaenda unaishia umefunga na kuomba. Badala useme Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu bariki familia yangu, unakalia maombi ya kuita moto uje uwateketeze adui zako, kuita radi ije, kuita mafuriko, kuweka utelezi kwenye njia zao, ndio kazi yako umebaki nayo. Si wapo watu wengi anasema Bwana shughulika naye, Bwana shusha moto, Bwana leta mafuriko, Bwana sikiliza nikwambie, njia rahisi ya Mungu kulipa kisasi kwa adui yako ni wewe kumsamehe. Ndio njia rahisi. Haya mengine ni mahangaiko tu yanayotuua kiroho. Jambo la tatu, kutokusamehe kunavunja uhusiano wetu na Mungu. Unapoacha kusamehe, umeshavunja mahusiano yako na Mungu, kati yako wewe na Mungu, kwa sababu kusamehe ni kati ya kanuni za Mungu. Tumesoma katika kitabu kile, ukisoma katika kitabu kile cha Marko sura ya 11 na mstari ule wa 24 na 26, unaweza ukasoma kwa wakati wako, nitaelezea tu kile kifungu kinasemaje. Neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema, lolote mtakaloliomba aminini ya kwamba limekuwa lenu, mmelipokea, atawapa. Lakini akasema hapo hapo, na mnaposimama kuomba sameheni. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana tumekuwa ni watu wa kukimbilia ahadi za Mungu. Bwana Yesu alisema, ni ahadi yako Bwana, ulituahidi ya kwamba lolote utakaloliomba Bwana atafanya. Tunaomba na tunamwambia Bwana, maana ahadi zako ni za kweli na amina. Umeona, tunadai zile ahadi kwa vifungu, lakini tunasahau kanuni zinazoendana na zile ahadi. Yesu akamwambia, mkiomba aminini, yamekuwa ya kwenu, mnachukua tu ya kwenu. Lakini chini yake akaweka kanuni, ili muyachukue. Lazima unaposimama kusali, kama una kinyongo, kama una chuki, kama Hasira na mtu, ni lazima hiyo chuki kwanza uiondoe, ndipo Baba yako wa mbinguni atakapokupa yale unayoyaomba. Hiyo ndio kanuni. Lakini sisi tumekuwa tunachukua nusu nusu. Mungu atusaidie. Katika kitabu cha Mathayo hicho hicho sura ya 5 na mstari ule wa 24, Yesu anasema hivi: ukiwa unaenda madhabahuni kutoa sadaka yako na ukakumbuka kwamba una neno na mtu, una neno na ndugu yako, Biblia inasema ya kwamba iache sadaka yako madhabahuni, uende upatane na ndugu yako, kisha uje uitoe ile sadaka yako. Lakini ni mara ngapi tunakimbia na sadaka zetu hapa, lakini huku ndani ya mioyo tumebeba mafurushi ya vinyongo, tumebeba mafurushi ya visasi, tunakimbia kutoa sadaka. Lakini neno la Mungu linatuambia katika mchana wa leo kwamba kanuni ya Mungu kupokea sadaka zetu tunazozitoa ni lazima kwanza, kama una neno na mtu yeyote umsamehe, ndipo Bwana atakapoipokea ile sadaka. Haijalishi kwamba uiache hapa uambie sasa jamani naenda kwanza nyumbani nikapatane. Ana maana kwamba utakapoiweka hapa kwa Mungu haijafika. Iko tu hapo kwenye kapu. Pengine mikononi mwa Pastor Abel na Pastor Mwende. Kwa mhasibu kule, iko kule. Kwa Mungu haijaenda. Kwa hiyo ukienda ukapatana kule, ndio sasa ile sadaka inafunguliwa geti iende kwa Mungu, ndipo upokee baraka zinazoambatana na hiyo sadaka. Muda mwingi tunajikuta tunapoteza pesa zetu. Unasema badala usaidie familia, usema naenda kumtolea Mungu wangu, haleluya, Bwana wangu, siku ya Jumapili naenda. Unafika hapa tena unatoa fungu kubwa. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, kulingana na kanuni za Mungu hapa, kama umebeba mizigo ya kutokuwasamehe watu, ni afadhali hiyo sadaka uende ukanunue chakula ule wewe na mke wako na watoto wako, maana mbinguni haiendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mahusiano, hakuna ushirika na Mungu. Ile chuki iliyo ndani yako imeweka beria, imekufungia usiweze kumfikia Mungu. Na sisi tunajiita ni watakatifu wa Mungu, tulioitwa, tunaopendwa, watoto wa baba mmoja. Mungu atusaidie. Sio kitu rahisi, lakini nataka nikwambie, kwa sababu ni kanuni ya Mungu, hebu tujifunze. Na hakuna kitu kigumu cha kumshinda Mungu. Neema ya Mungu yatosha, inaweza kutusaidia. Mungu ana uwezo wa kutusaidia. Ni mara nyingi sana tumekuwa tunasamehe kwa maneno. Unasamehe kwa maneno tu, au vitu vingine ni vigumu. Nasema yani tunatumia neno la Kiingereza nasema unforgivable. Yani kuna vitu ambavyo sisi tunaviita visivyosameheka. Asubuhi nilitolea mfano tulipokuwa Mwanza siku moja, tulikuwa tunaishi karibu na barabara na tulikuwa na tabia mpaka leo ukija kwangu utafikiri kuna duka la viatu. Tunaacha viatu nje tunaingia ndani. Mume wangu alikuwa amenunua kiatu kizuri sana kipya, amevaa kwa mara ya kwanza, akaenda kufundisha. Saa 7 akaja kula nyumbani. Kwa sababu tabia yetu ni kuacha viatu, akaacha hapo nje. Kumbe jamaa anapita akavitamani, akaja akavibeba, akaviweka kwenye shati, alikuwa amechomekea, akachomeka humo ndani ya t-shirt, akakimbia. Wakati anakimbia, mtu mmoja akamuona, akapiga kelele, mwizi! Sisi tunatoka nje, watu wameshamzunguka, wamemkamata, wengine wana vidumu vya mafuta wanataka kumchoma moto.
Nakumbuka mume wangu akaanza kuambia, jamani msimchome moto, naomba jamani, anaambia jamani, mimi ni mchungaji, sitaki achome moto kwa sababu ameiba viatu vyangu. Wakamwambia wewe ni mchungaji, achana, tuachie sisi. Wanataka wamfundishe, lakini alifaulu. Baadaye akamwambia naomba msimchome, mpelekeni polisi akafungwe. Akapelekwa polisi. Baada ya siku kadhaa akaitwa kwenda kuandika statement. Alipofika kule akamwambia, jamani, naomba tu afande, mimi nimemsamehe, mruhusuni huyu mtu arudi. Wale maafande wakasema, wewe ni mchungaji, hawa watu ndio wanatusumbua hapa mjini, tunataka tumfunge tumkomeshe. Akawaomba, naomba msamehe, mimi nimemsamehe. Akasema muache hapa na viatu viache hapa. Tukarudi nyumbani. Alikuwa anavipenda kweli viatu vyake. Tulipofika nyumbani akasema, lakini mimi I want my shoes. Baada ya siku kama mbili tena akaniambia, twende bwana, mimi nataka viatu vyangu. Hakumbuki yule mwizi, hakumbuka viatu vyake. Umeona? Alipofika pale akawaambia wale maafande, mimi huyu mtu namsamehe, naomba viatu vyangu. Baadaye wakamwacha, wakampa viatu vyake na yule bwana wakamwachilia. Baada ya hapo nakumbuka alikuwa akikutana naye, alikuja kwanza wakaomba msamaha yeye na kikundi chake. Wakaomba msamaha, pastor, tusamehe, unajua nyinyi watu wa kanisani huwa mnatusaidia. Kumbe walikuwa ni wale vijana wa mitaani. Huwa mnatusaidia lakini tulifanya vibaya, njaa, pastor njaa. Akaanza na kuwapa hela, wakawa marafiki. Amefanya nini? Amesamehe. Sasa nilipokuwa na tafakari, kuna kitu tu kikanijia haraka haraka, yaani cha kufikiria tu kwamba unajua kuna vitu ambavyo ni rahisi kusamehe na kuachilia, ukasamehe kabisa na mkaendelea na urafiki. Sasa nikawa akili tu ikanituma, unajua akili huwa inawaza vingi, afu nikawaza, lakini sikumwambia. Nasema hivi, just imagine, fikiria tu kwamba yule jamaa alipokuja, yule kibaka angekuwa ameniiba mimi akaondoka na mimi, kanifungia mahali huko wiki moja, alafu baadaye, just imagine, alafu baadaye uitwe, Abeli, mke wako yule aliyemkamata yuko huku, tumemkamata yuko hapa. Hebu niambie, ungemsamehe? Ungefanyaje? Ungesema choma moto huyu, choma kabisa. Kama ungeogopa kuchoma moto ungesema ni dhambi. Lakini kule kwa afande sidhani kama ungeenda kusema lakini mimi huyu mtu namsamehe, muachilie. Ni rahisi kusamehe viatu. Umeibiwa viatu, umeona? Nimeibiwa gauni langu. Kuna vingine ambavyo ni vigumu kusamehe, lakini hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Tunaweza kusamehe vyote tukaachilia, na Mungu akatusaidia. Tunapokwenda kumaliza, mara nyingi wakati mwingine huwa tunasamehe, tunabaki na maumivu makali makali sana. Sasa kuna huyu jamaa mmoja anaitwa Hamilton, kitabu chake kinaitwa Suppressed Resentment, yaani chuki iliyonyamazishwa. Imeambiwa tu tulia. Akasema hivi, anasema hivi, suppressed resentment will never die, neither will it lose its power. Unajua ukisamehe tu kwa kunyamazisha ile chuki, ukaambia tulia, nataka nikuambie itakumaliza, itakutafuna mpaka itakumaliza, kwa sababu haifi, inaendelea kuishi humo ndani na nguvu yake inaendelea vile vile mpaka utakapoamua kuiondoa kabisa, ukaachilia na kuwa huru. Na ili uachilie, ujue nimesamehe na kuachilia, hata utakapokutana na yule mtu ambaye umemsamehe, husikii yale maumivu tena. Unaweza ukakumbuka kile alichokifanya, lakini yale maumivu hayapo. Hapo ujue ya kwamba ile umeshazima ule moto, haujanyamazisha.
Naomba tusimame pamoja katika mchana huu wa leo tunapokwenda kuomba. Yamkini umekuwa unaishi, kuna watu walikukosea huko nyuma, kuna mtu alikuudhi huko nyuma akakufanyia mabaya na ukahisi umemsamehe, lakini kila kunapokucha unauona ule uchungu ndani yako. Siku ya leo naomba ujitangazie, uiambie nafsi yako kwamba kuanzia leo naomba nafsi yangu ifunguliwe kutoka katika uchungu. Pengine umekuwa unajaribu kuachilia, unajaribu kuachilia kwa nguvu zako, lakini huwezi. Unaachilia lakini baadaye yanarudi. Mchana wa leo omba neema ya Mungu, Mungu akusaidie upate kuachilia kabisa, ili uwe huru, huru kweli kweli, na uendelee kuwa mtoto wa Mungu. Mruhusu Mungu achukue nafasi katika maisha yako. Mruhusu Mungu awe Mungu katika maisha yako. Mruhusu Mungu yeye ndio ashughulike na wale waliokuumiza, lakini sio wewe. Tuombe mbele za Mungu. Kila mmoja, nataka tuombe kwa pamoja. Kila mmoja umwambie Mungu, unajua eneo lako kulingana na ujumbe huu. Umeumizwa wapi? Una struggle wapi? Ni wapi panakupa tabu? Katika siku hii ya leo, kila mmoja amwambie Bwana. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, mtakatifu uliye hai, mfalme wa wafalme, Baba wa milele yote, wewe ni mwamba wa wokovu wetu. Tazama katika siku hii ya leo, tunakuja mbele za uso wako, e mfalme wa mbinguni. Umetufundisha katika neno lako ya kwamba kama watoto wa Mungu tuliochaguliwa na wewe, watakatifu wapendwao, imetupasa kusameheana sisi kwa sisi. Baba, yamkini tumekuwa tunasumbuka katika mioyo yetu, tunateswa na uchungu, hatutaki kuachilia. E Bwana wa majeshi, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako, e mfalme wa ajabu. Utusaidie mfalme wa mbinguni, utusaidie Baba wa milele, utuwezeshe mfalme wa mbinguni. Shughulika na mioyo yetu, shughulika na mioyo yetu migumu, utuondolee roho ya kutokusamehe mfalme wa mbinguni, ili tukawe watoto wako waliokamilika, wanaokucha wewe, wanaokutii wewe, wanaokupenda wewe, e mfalme wa wafalme, kwa sababu wewe ni Mungu, kwa sababu wewe ni muweza, kwa sababu wewe ni mfalme. Baba, tunakuita. Baba, tunakuita. Baba, tunakuita. Baba, tunakuita. Tusaidie Bwana. Tusaidie mfalme wa mbinguni. Tusaidie mfalme wa ajabu. Tusaidie mfalme wa mbinguni. Tusichague makosa ya kusamehe, bali tusamehe na kuachilia. Tusiwe na mipaka ya kusamehe, bali tusamehe kila wakati. Baba wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua, e mfalme wa mbinguni. Baba, tunalibariki jina lako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tunaomba na kushukuru. Amen.
Hebu ongeza makofi mengine kwa Bwana Yesu kwa ajili ya ujumbe huo mzuri. Mungu akubariki sana mama. Naomba tukae tumishi wa Mungu. Tukae wote. Asante sana Pastor Getrude kwa huduma hiyo nzuri. Bwana akuongeze zaidi. Nina machache sana. Kuna tangazo moja ambalo sikulisoma. Nitaomba nisome kwa ufupi sana, lakini baadaye nitakuagiza la kufanya. Kuna mtandao unaitwa Kingdom Leadership Network Tanzania, Mtandao unaohusisha viongozi na watu wa maamuzi katika sekta mbalimbali katika Tanzania kwa kushirikiana na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center, shirika la serikali linaloratibu na kuhamasisha kuwezesha uwekezaji Tanzania, na mshauri wa serikali kuhusiana na sera na uwekezaji wa taasisi sekta binafsi Tanzania na kadhalika. Wana semina maalum ambayo inatarajia kufanyika kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 20 mwezi wa 3, saa 3 asubuhi mpaka 1 jioni. Sasa kongamano hili linajikita kwenye sekta muhimu zifuatazo. Kama upo katika maeneo hayo, sikiliza vizuri. Kongamano hili linajikita katika sekta muhimu zifuatazo: sekta ya kilimo, elimu, afya, sekta nyingine kama madini, huduma za fedha, maendeleo ya miundombinu, barabara na maji, ujenzi, mali, makazi, nishati, teknolojia, viwanda, uhandisi, kemikali, biashara mbalimbali, utalii, teknolojia ya habari na mawasiliano na masuala ya nguo. Watakuwepo watu mbalimbali wa kimataifa na wa ndani ya nchi kutoka nchi mbalimbali, South Africa, Amerika, Israeli na Tanzania. Mawaziri mbalimbali wa serikali, wanadiplomasia na wafanyabiashara maarufu, wajasiriamali, wenye viwanda, viongozi kutoka Afrika Mashariki, kutoka Afrika na kwingineko tarajia kuhudhuria kongamano hili. Sasa kama ungependa kuhudhuria hili kongamano, kama upo katika nafasi ambazo nimezitaja hapo juu, ambazo nimesema kwamba kilimo, elimu na kadhalika, biashara na vinginevyo, mjasiriamali, ambao ungependa kujifunza mambo mengi kutokana na hao watu, uzoefu na kadhalika, naomba uje nikupe anwani ya wahusika uongee nao. Kuna kiingilio maalum kipo, au uweze kuonana na watu wawili ambao wapo, ambao ni wahusika wakubwa wapo kanisani. Ndugu yangu mzee wa kanisa Havi Kombe, kama yupo hapa, hayupo. Brother Mtui naye hayupo. Hao ni wahusika ambao wanaweza kusaidia pia. Na kikubwa zaidi ni kwamba tutangaza sababu pia hii huduma imezaliwa na mshirika wetu hapa kanisani. Mshirika wetu hapa kanisani ambaye alitoka nje baada ya masomo yake kaja hapa nyumbani akiwa na maono hayo, akaamua kuanza huduma hii. Sasa ilikuwa ndogo ndogo, sasa imeshakuwa kubwa, imeenda sana mpaka kimataifa. Na siku ya kufungua, nafikiri kulingana na matangazo kwamba rais ndiye atakayefungua hilo kongamano. Kwa hiyo sio kitu kidogo sana, ni kitu kikubwa cha kitaifa zaidi. Kama ungependa kuhudhuria, tafadhali ongea na ndugu Kombe. Kama hawapo, njoo nikupe anwani ya mhusika ili uweze kuwapigia na kuweza kupata taratibu namna gani ya kufika, kiingilio na mengineo utayapata. Bwana Yesu asifiwe. Haya, la pili, kuna watu ambao walipiga simu juzi na jana na mchungaji Tabita. Kama ulipiga simu ya kwamba ungekuja leo na kusema utakuja leo, kama upo ulipigiwa simu jana, juzi na uko hapa leo, asante. Mmoja mwingine tena ulipigiwa simu na umekuja, yuko pale mwingine tena, asante, asante. Basi naomba wale wageni wote mara ya kwanza na hao mliopigiwa simu jana, nao basi mtasogea hapa mbele. Tafadhali naomba mje mkae hapa nyuma wachungaji, hapa nafasi zipo. Njoni tu moja kwa moja kabla tujafunga kwa maombi. Wageni wote na wale ambao umepigiwa simu jana, naomba tu mje hapa mkae nyuma ya wachungaji, hapa nafasi zipo kwa ajili yenu. Asante. Yaani hapo mara moja. Asante sana wageni wazuri. Asante sana. Asante. Kaeni tu, kaeni hapo. Okay. Sawa. Kuna mwingine tena anakuja? Asante. Mwingine? Basi tunamalizia baada yetu sasa. Naomba sasa tusimame.
Tumwombe Mungu kwa kuahirisha ibada yetu hii nzuri. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante mno kwa ajili ya mchana huu wa leo. Naomba kila mtu amshike mwenzake mkono wa kushoto na kulia. Alafu wakati tunaomba pia naomba ombe kwa ajili yake baraka za Mungu juu yake. Asante. Baba yetu na Mungu wetu, tunakuadhimisha mno mchana huu wa leo. Tunabariki Jehova Shama, Jehova Yire kwenye Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa neema yako kubwa ambayo tumeona mchana huu wa leo. Tumeona faraja yako, neno lako, penye wako kija juu ya kila mmoja wetu Jehova. Tunapoondoka sasa Mungu, tunaikabidhi mkononi mwako. Baraka zako zitembee juu ya kila mmoja Bwana. Anapoenda nyumbani uwe pamoja naye. Wiki nzima Jehova, tunakabidhi mkononi mwako Mungu wa Israeli. Kwamba sasa tembea kila mmoja katika majukumu ya kila mmoja wetu. Anapoenda katika masuala yake ya shule, wengine biashara, wengine majukumu mengine ya kifamilia, majukumu ya kikazi, viwandani na kadhalika. Wengine watakuwa nasafiri kwenda mahali ama kurudi, Mungu wa mbingu na nchi. Kila mmoja wamshike kwa mkono wako ulio hodari, watangulie wote, Mtakatifu wa Israeli. Tulinde kwa utukufu wako Mungu wa mbingu na nchi. Kwa Yesu Kristo wa Nazareti, naomba damu yako ya thamani iweze kufunika kila mmoja Jehova. Funika kila mmoja katika hatua zetu tunaposafiri kwenda katika majukumu mbalimbali, tukikataa roho za ajali na magonjwa katika maeneo yetu, bali tunaitisha uwepo wako Mungu wetu juu ya kila mmoja, uwepo wako tembea nasi Mungu wa Israeli, na uponyaji wako juu ya kila mmoja wetu kwa utukufu wako Mungu wetu. Asante Jehova, tunaacha mkono mwako wote sasa, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Mungu akubariki na kutakia wiki njema. Asante. Wageni mtabaki hapo hapo, tazungumza ninyi. Asanteni.